Good morning. Haleluya. Tukuzwe Baba Mungu. Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Kisima cha Matumaini ndicho kipindi kinachokujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, masaa yale ya saa 10 hadi saa 12. Mungu amelinda maisha yetu, ametuhifadhi, ametupigania na tumeona siku hii kwa utukufu wa jina lake. Siku zote tunasema hivi, redio hii imetamba katika mitandao ya kijamii tena kwa kasi sana, tena duniani, na ni redio nambari 1. Tunashukuru Mungu kwa uwepo wake na kwa ukuu wake. Tunasema hivi, usichoke kusimama na kituo hiki, maana kusimama nasi katika maombi na zaidi ya yote unaposimama nasi katika mchango wako, matoleo yako na msaada wako ni baraka sana, inatufanya tunasalia kuwa hewani daima. Katika mitandao ya kijamii, wakati mwingine tunapoweka posta zetu tunaweka na link ili unaweza tumia hata hiyo link kuingia ndani mwa Radio Fortune Africa, ama unapoenda Facebook yetu Radio Fortune Africa, ama Google, ama unapoenda YouTube, ama unapoenda X ama TikTok, unatupata kwa njia iliyo nzuri tena ya kupendeza. Tunasema hivi, asante kwa moyo ulionao mwema tena wa baraka wa kusimama na kituo hiki. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Mungu akulinda akubariki sana. Jina langu ni Mathew Ndeva, nukuu ya matumaini. Duniani tunahitajiana tena sana, maana uendapo kazini lazima muwe na watu kazini. Uendapo katika biashara yako lazima tuwe na watu katika biashara, maana huwezi fanya biashara, lazima waje wanunue na pia nawe uuze. Tuendapo ofisini lazima muwe na mtakao kuwa mnafanya kazi nao, hata ndani ya gari. Unapopanda gari ukiwa peke yako utasikia wakisema hatuwezi enda bado, tungoje watu wengine. Kumaanisha lazima gari liwe na watu ndio lianze safari. Na ndio dunia, lazima tushikane mkono na kusaidiana katika safari. Ndio nukuu tunasema hivi, si vyema tutasaidiana wakati tuna hali nzito. Najua siku hizi watu husaidiana wakati hali ni nzito, na wengine hukutana wakati pengine wamepoteza mtu, ndio unaona wanakutana pamoja. Si vyema katika maandalizi yako ya kila siku ukiwa duniani, tusaidiane. Watu wengine husaidiana wakati wanajua kwamba pengine u mdhaifu ama mgonjwa. Utaona wanaleta matunda, wanaleta soda, sema kula, leta glucose, sema kula, upate nguvu. Lakini wakati una nguvu za kula, utaona hata wakinunua chochote wakikupa. Tena wanakuangalia ni kama wakujui. Lakini katika nukuu ya matumaini asubuhi njema kabisa, tuishi maisha ya kusaidiana. Maisha ya kusaidiana katika safari. Ukiwa una jambo unahitaji msaada, mtafute mwenzio, mwambie tusaidiane. Ukiwa na kazi, ni vizuri kumsaidia mwenzako unayemjua pia naye apate kazi. Na wakati umepewa madaraka kazini, ishi na walio wadogo wako vizuri. Maana kazi, kuwa na madaraka ni vizuri, kuwa na cheo ni vizuri. Unaweza kuwa na cheo katika kampuni na popote pale. Nukuu ya matumaini tusema hivi, ishi na wenzako vyema hapa duniani, maana huwezi kaa peke yako duniani. Lazima tuwe hapa, tusaidiane, tushikane mkono, tuombeane na safari yetu iwe bora siku zote. Dunia hii tunahitaji wenzetu. Siku zote usijifanye kuwa adui wenzako, kuwa rafiki. Unapotembea na wao, waombee. Ni vyema katika safari hii kuishi katika hali ya kusaidiana, hali ya kubebeana mizigo. Uchochezi si jambo la kupendeza sana. Fitina si vitu vinavyopendeza Mungu. Mungu anapendezwa na watu ambao watashikana mkono kwa utukufu wa jina lake na kuombeana na kusaidiana. Ili wanasaidiana wakiwa na nguvu. Msaidie mwenzako angali na nguvu. Simama naye wakati angali anakuhitaji. Simama naye wakati ambapo anaweza tembea. Si vyema wakati mtu ameishiwa nguvu ndio posa mnakuja pamoja ili kumshika na kumsaidia. Hapana. Hata sasa angali na nguvu, msaidie. Simama naye. Kuwa mtu aliye na moyo na utu katika safari, na Mungu atakubariki sana. Na hiyo ndio nukuu ya matumaini. Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani, na kipindi kizuri sana, Kisima cha Matumaini. Nahodha wako wa kipindi hiki Mathew Ndeva. Asante. Endelea kusimama nasi kifedha na pia kimaombi ili tusalie kwa hewani daima. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Unaweza tuma kupitia Airtel Money, M-Pesa na T-Kash. Si Bwana akubariki sana na uwe na Jumanne iliyo baraka, Jumanne ya maombi, Jumanne ya kuombeana. Na Mungu akulinda akubariki sana na siku yako hiyo ya baraka zaidi tena kuinuliwa.
Unapokuwa na moyo wa kusimama na wenzako wanapokuhitaji. Asante na karibu. Haleluya and shalom.